Namdekeza, namfuria, namuogesha. Kwa nilivyotokea tu kwanza vile nilivyokuwa nimevaa kipini nini. Mie naishi Magomeni Mapipa. Mimi niko kama Chausiku. Kwa nikasema ikishindikana mimi atacheza Riyama.
Exclusive za Imelda Mtema.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema na hizi ni exclusive za Imelda Mtema kupitia Global TV. Leo basi ninaye mshikaji wangu wa siku zote, miaka mingi, toka kitambo, anaitwa Shamsa Ford.
Exclusive za Imelda Mtema.
Shamsa, habari za leo kwanza?
Salama.
Habari za masiku tele.
Namshukuru Mungu.
Kwanza hongera, naona unazidi kupendeza tu sasa. Wakati wanasema watu ukiwa unaendelea kwenye uzee kidogo, unakisi sasa nahisi kwamba ile kauli wanaosema kwamba mtu jinsi unavyozidi kukua ndo jinsi unavyozidi kuwa mrembo zaidi.
Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje na unaendeleaje wewe na familia nzima na mtoto wetu mpendwa?
Kiukweli Mungu ni mwema kwa kweli, wote wazima, afya tele. Yeah, hilo ndio jambo naweza kumshukuru Mungu.
Na tukija sasa, najua wewe ni msanii lakini pia umejiongeza, ulianzisha biashara yako na ukalipa jina zuri kabisa Madira Pambe. Madira Pambe anaendeleaje?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara inaendelea vizuri, ingawa biashara pia haitabiriki, kuna muda inakuwa mbaya, kuna muda inakuwa nzuri, lakini haimaanishi kwamba ndio unatakiwa ukate tamaa au ufunge duka. Ndio maana tangu nilipofungua mpaka sasa hivi naona naenda mbele, sirudi nyuma. Yes, na sijai kukata tamaa ya kufunga, hata pale ambapo biashara inakuwa inayumba nasema hapana, acha niendelee mbele. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Pia na imani utafika tu kwa sababu umeanzisha. Lakini kingine, wateja wako ni wanani? Manake sasa, je, support kubwa unapata kwa wasanii wenzako, support kubwa unapata tu kwa mashabiki wako kwenye mitandao na watu wengine?
Kiukweli wa Mungu namshukuru Mungu kwanza. Kwanza mimi kufungua Madira Pambe nitaka niwe karibu na mashabiki zangu. Yes, kwa sababu shabiki wangu anapotaka kuniona atafikia kwamba Shamsa na Madira Pambe, hebu ngoja niende nikatembee. Na mimi ni mtu ambaye ana shida sana dukani. Labda nisiposhinda dukani labda na shuti au naumwa au na vitu vingine nafanya. Lakini mara nyingi sana kaa dukani. Kwa hiyo nawapa nafasi mashabiki zangu za wa kuniona. Lakini kwa hiyo wateja wangu wengi ni mashabiki zangu. Lakini pia nashukuru Mungu hata wasanii wenzangu wananisupport. Shilole ni mtu ambaye ananuaga sana nguo zangu, ananisupport. Wasanii wengi tu wananisupport ya na hata waheshimiwa Jokate wananisupport sana maskini. Hivyo akiona nguo na nataka hiyo, nataka hiyo. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu mikoani pia mashabiki zangu wengi, lakini hawa ambao ndo wale wa Shamsa Ford, wale wa Chausiku ndo wengi sana yani.
Hivi hata hii Madira Pambe ulianzisha kwa ajili ya Chausiku eh?
Of course, sababu ndo kipindi kile moto moto afunge sare.
Hivi unajua kuna wengine ulivyoigiza Chausiku, kuna wengine wakabeba kabisa ule uhalisia wa Chausiku. Wakaona kweli hivi Shamsa kumbe ni Mswahili eh? Kwenye hili vipi?
Wewe unanijua Daima. Mimi niko kama Chausiku. Sema ukweli wako Mungu. Umeiona Chausiku. Afu unanijua mimi tangu enzi hizo unaanza kuigiza, unakumbuka enzi zetu. Sijulikana hata mtaani kwetu. Mimi ni Chausiku. Maana unaweza kanisaidia kujibu wewe.
Nataka ndo ni kwa sababu ndio maana nikakuuliza hiyo Chausiku. Maana unajua kuna mwingine mimi naweza nikakujua, lakini sasa kuna wengine wanataka sasa kukujua zaidi.
Kwa Chausiku kikweli ilikuwa tu ni character ambayo nimecheza tofauti na ilikuwa kubwa sana kwa sababu nilicheza tofauti na mimi jinsi nilivyo. Wengi sana wakutegemea kama naweza nikacheza vile. Ndio maana hata script ilivyokuwa inatolewa kina mama akipewa wanaambiwa Chausiku nani anasoma anacheza Shamsa. Ambaye hawezi bwana, una sauti chake atongea maneno matano ateka ya Kiingereza. Hawezi. Kwa hiyo ikafika sehemu mpaka boss JB akana wasiwasi. Mimi nikamwambia boss hata usiwe na wasiwasi. Tushuti sini ya kwanza. Ikishindikana atacheza mwingine, na kwa kipindi kile alikuwa anawika Riyama mambo ya Uswahili. Kwa hiyo nikasema ikishindikana mimi atacheza Riyama.
Kwa sasa Shamsa, tuje kwenye sasa ni mke sasa. Na ni mke lakini wakati huo ni mke ambaye pia ni star.
Na watu wengi wanaamini kabisa mastaa kuna vitu wao hawapendi kuvifanya, hawapendi kupika, hawapendi kufanya nini. Vipi sasa yuko Bwana Hussein?
Oh, hivyo ndio hivyo mpaka ni. Of course, Diamond unanijua mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano. Ushamsafuri naikaga nje ya gate. Nikishaingiaga ndani nakuaga mke. Yaani nakuaga mke kabisa, yule mke wa Kitanzania. Mwenyewe ananijua. Mwenyewe ananiambiaga una viudhaifu vyako lakini wewe ni bonge la mke. Anajua namsikiliza, namheshimu, namthamini, nampenda. Mimi ni rafiki yangu. Unajua ukiacha mapenzi lakini mnatakiwa muwe marafiki. Tunashauriana kile kwenye saa ambapo naona baba mwenzangu anataka kuvunjika moyo, nampa moyo. Yani tumeweka undugu sana mbele kuliko mume na mke. Yani hata likitokea kwa Mungu aepushe mbali, lakini hatubaki maadui, kwamba tumebaki undugu wazuri. Kwa kwenye kumtreat vizuri mume wangu, alhamdulillah nafanya vizuri kikweli. I treat him good. Sasa nisipomtreat vizuri mimi, nani atamtreat vizuri? Namdekeza, namfuria, namuogesha, namfanyia mapenzi yote ambayo anatakiwa kufanywa.
Kweli nani wanaitwa nani, mfundaji kafanya kazi yake.
Kafanya kazi yake, nafanya yote. Yeye mwenyewe anajua, yani anajua vizuri sana. Maana siku ananenepa tu.
Kwa kweli mimi kwa kweli Shamsa niseme na mimi kwanza nikupongeze kwa jambo kubwa, ni kufunga ndoa ni jambo kubwa sana maishani, lakini nikupongeze kwa hili umeliweka sawa, kwamba sio mwanamke ambao watu wameichukulia sivyo ulivyo, yani sio kwa ubaya huo, lakini kubwa zaidi pia ungependa hata ile familia ya kule ingeungana na familia yako, kwa sababu bado ni familia yako, kwa sababu mumeo naye huko mbeleni mnaweza mkaja mkabahatika watoto na watoto na wale wakawa watoto ndugu. Haya, sasa kwenye hilo nafikiri umeliweka vizuri sana na watu wameelewa. Sasa kwenye kuhusiana na mtoto, ina maana nakujua kwa sababu wewe ni mama na umepita yote unaona mtoto. Je, kwa mtoto sasa akija sasa inabidi kwa sababu ni mtoto wa mume aje kuishi sasa hapa inakuwaje?
Sasa hiyo ni swali Daimelda. Mimi napenda watoto na mume wangu anajua hicho kitu, na si tu labda mtoto wa mume wangu. Mimi sometimes nakaga hapa na watoto wengine, nakaga na mtoto wa Jim Mafufu hapa. Akioga likizo nakaa naye, nakaa na watoto. Yaani mimi, yani by nature tu mimi napenda watoto. Kwa hiyo mtoto wa mume wangu anapokuja kwanza nitafurahi sana. Kwanza hata hapo kuna picha yake hapo juu. Pale kwenye picha ukitoka hapo utaona kuna pictures nyingi na mtoto wake yuko pale. Ni mwanafamilia hata kama yupo ndani, lakini kwa sababu sisi tayari ni mke na mume, kwa na mtoto wake pia ni familia yetu. Kwa akitokea akija inshallah, mimi nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Unajua mimi mfano sasa hivi kiniuliza, naombaga Mungu kila siku ya Mungu. Nasemaga naombaga Mungu baba wa mtoto wangu, Mungu amjalie mke mwema, mwenye hofu ya Mungu. Hata kesho baba mtoto wangu akiniambia namchukua mtoto ndani ya nyumbani akae siku 3 4, yeye nakuwa nimerelax, najua yuko mikono salama. Ndio hicho nachoombaga Mungu. Kwa hiyo kama namuombaga Mungu hivyo, kwa mimi nje niwe mbaya kwa mtoto wa mtu, siwezi. Unajua sasa hivi mama, unajua watu washeke kichwa mama kambo wabaya, lakini si kila mama kambo wabaya. Unajua kuwa mama kambo na roho ni vitu viwili tofauti. Mimi na roho, yani Daimelda unanijua mimi na roho. Kwa hata mtoto wangu akija hapa, namlea vile ambavyo ninavyomlea Teli mpaka amekua, mpaka amefika hapa, ndio nitamlea kwa mapenzi yangu yote. Ya, na mimi naomba heri ipatikane kwa sababu adui si mzuri, sisi ni binadamu na pia kesho yetu hatuijui, na hata iweje ukatae kubali, mimi ndo tayari Mrs. Hussein. Kwa hiyo mwisho wa siku yani ndio hivyo ilivyo.
Kwa hiyo na pia ukasema pia mambo ya chuki wewe. Hawe. Mimi nikushukuru sana Shamsa. Nikushukuru sana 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 kwa kuweza kuweka wazi, kwa kuweza kulizungumza na kwa kuweza kuongea yani kwa hisia kutoka ndani ya moyo wako na kuelezea ambacho kile kimetokea. Labda niambie wewe kuna kitu kingine unataka kukiongezea?
Mi kikubwa nachoweza kusema kwamba labda mawili. La kwanza, napenda sana mashabiki zangu waendelee kunisupport, waendelee kuangalia tamthilia zetu, hasa ripoti inaonyeshwa Azam TV.
Na waendelee kunipenda hivyo wanavyonipendaga miaka yote. Sasa mimi Damian sinaga mbwembwe, sina photoshoot, lakini watu wananipenda hivyo, wananifollow Instagram, so waendelee kunipenda hivyo na kusupport kazi zangu, lakini pia waendelee kusupport biashara yangu ya madira pambe, na licha tu ya kwangu pia endelee kusupport na biashara ya mume wangu. Wakiingia Instagram kwangu wataona na post vitu vya kiume anauza mume wangu, so
Nauzani kwa sababu jamani, si ndio unampiga promo hapa.
simu, anauza viatu, anauza nguo za kike za kiume, viatu vya kike vya kiume. So akiingia tu Instagram kwangu wataona Mlilo Viatu and Phone. Kwa hiyo yani wataona pa bei nafuu, watu support, sisi ni vijana ambao tunapambana. Ehe, na la pili labda nachoweza kusema kwenye maisha, siku zote ukisikia kitu usimhukumu mtu kwa kusikiza tu upande mmoja. Utajikuta unamchukia mtu bila kujua upande wa pili. Yaani dunia yetu ya sasa ndio umesikia hiki, usihukumu hata kama hujasikia upande wa pili. Sema tu kwamba hatujui ya ndani, tuache kama alivyo, kuliko watu wanavyohukumu, mtu anakutukana, anafanya vile, ajua hata ya ndani yakoje. Kuna muda mtu unapata hasira unamjibu, lakini mwisho wa siku unasema nitajibu wangapi? Hebu tuache waamini wanavyoamini. Kwa hiyo ningependa niwaambie kwamba msipende kumhukumu mtu kwa vitu vya kusikia. Mitandao ina mambo mengi sana. Leo atatoka huyu, kesho atatoka huyu analia na ananidai, kesho atatoka huyu anasema. Yaani mradi tu kwa sababu tena ndio ushakuwa mtu unajulikana. Lakini ungekuwa mtu hujulikani, mbona hawawezi kwenda kwenye ma interview? So ndo naweza kusema tu.
Mimi naomba sana nikushukuru Shamsa. Nikushukuru sana na nitakuja siku nyingine tena.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuisikiliza interview nzuri kabisa ya mimi na Shamsa Ford. Shamsa Ford ameweza kuelezea kiundani kabisa sakata lake, lakini pia ameweza kuelezea maisha yake ambayo yanaendelea hivi sasa, ameweza kuelezea kidogo pia biashara yake. Basi ndio siku zote tunasema hizi ndio exclusive za Imelda Mtema, uzipati popote zaidi ya Global TV. Mimi naomba nikushukuru sana, naomba uendelee kutizama Global TV. Asante.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.